Ushuhuda tuharakishe sababu ya muda.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwangu ni furaha siku ya leo. Kwa nini niseme hivyo? Vile mwinjilisti alikuja ametufundisha. Mimi nimesoma kitu hapa. Tumefundishwa. Kwanza jana tulifundishwa kumbe inatakana tutii. Usikae nyumbani eti mtu amejikwaza umekaa nyumbani. Hiyo nani anaumia? Yule amekukwaza anakuja kanisani na wewe umekaa nyumbani eti umekwazwa. Unakwazia nani? Unaenda mbingu ya nani? Unaenda mbingu ya mimi ama mbingu ya Mungu? Nimefundishwa vitu mingi. Mwinjilisti nasema ni asante kwa sababu gani? Siku yenye ulianza kutembea nadhani kwangu ndio ilikuwa siku ya kwanza hiyo Wednesday. Tulikuwa wazima. Chenye niliomba tu ni amani kwa boma. Unajua mkiwa na amani ni mzuri kuliko hata kama mko na pesa na mko na hamna amani, haina nini. Afadhali mulale njaa lakini mko na amani. Niliomba hiyo amani ifanyike kwangu, itendeke kwangu. Na naona inaenda kutendeka. Na hiyo hiyo siku after nyinyi kutoka, kijana ananipigia simu, ni mgonjwa sana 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 sana. Alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa hadi akaenda OC. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kufika Friday kitu saa 2 hivi naona kama anaingia. Aliingia late kwa sababu aliniambia mama, nilikuwa naendesha tu pole pole kwa sababu sijisikii. Lakini vile ameamka leo nimemuuliza, saa hii unasikiaje? Akaniambia leo nimeamka vizuri. Niko na huzuni kwa sababu gani? Amekuwa mdhaifu sana, si eti ni hiyo tu. Kijana yangu amesumbukana na ugonjwa. Hadi hiyo ugonjwa ilikuwa imefanya nini? Imepoa, imeenda kabisa. Sasa vile alinipigia Wednesday tena anasikia sijui side moja yote kuanzia kwa kichwa mpaka chini. Sikuwa na amani, sikuwa na amani hata kidogo.
Labda kuna jambo unataka kupatia Mwenyezi Mungu. Mchungaji anaposimama kuomba kwa sababu ya ushuhuda, na labda kuna jambo linakufinya ndani ya moyo wako, ambia tu Mungu jambo katika maisha yako. Uchukue nafasi ukuje mbele kwa ishara ya kudedicate maisha yako katika Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Asante kwa ushuhuda. Mungu amekuwa mwaminifu. Nataka usimame na hiyo ushuhuda yako, mwambie Mungu ya kwamba nilinde licha ya shida nimepitia siku nyingi, licha ya matatizo yameniandama katikati ya maisha yangu, magonjwa, shida za kesi, shida za hapa na pale. Yesu bado ni Mwenyezi Mungu, atakulinda, atakupa kibali hata unapoendelea na maisha yako ya kawaida. Yesu atakuwa kinga na kimbilio la maisha yako. Inawezekana kwamba ulihuzunika ukadhani watu wengine ukakosa tumaini, lakini siku ya leo Mungu ameleta ufunuo wa kipekee katika moyo wako. Ufunguke, umtukuze Yesu akusamehe. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda, najua Bwana atatenda. Imba, najua Bwana atatenda. Imba, najua Bwana.
Jua Bwana kweli atatenda, kweli hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Imba, najua Bwana ataponya, najua Bwana ataponya, hata kama itachukua muda, najua Bwana ataponya. Imba, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, kweli hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Asante Mwenyezi Mungu, na kushukuru wewe ni Bwana. Asante kwa nafasi umetuandalia siku ya leo. Tumekusanyika hapa kanisani Shauri Moyo kwa ajili ya kuabudu jina lako. Asante kwa sababu ya Joli wako ametolea ushuhuda kama vile uliwalinda katika maisha yao Jehova. Wengine wamesema kama vile umewaponya katika magonjwa. Wengine umewalinda katika mateso ya ulimwengu wa sasa. Najua kwamba Ibilisi alikuwa amesimama katika kona zote ile. Sasa navunja hila za mwovu shetani. Na tumkeleka katika jina la Yesu Kristo, shetani aweze kushindwa. Mapepo ya utatanishi hapa na pale, mapepo ya magonjwa, navunja hila zake katika jina la Yesu Kristo, shetani hama. Asante kwa sababu ya utulivu unaenda kuleta ndani kanisa hii. Leta utulivu katikati ya kila mmoja. Leta uponyaji kwa yule mama. Leta uponyaji kwa huyu kijana. Muinue huyu amepungukiwa. Mjaze nguvu yule mwanafunzi. Leta ishara kuu katikati ya kanisa hii, tuweze kuona ushuhuda wako. Asante hata kwa sababu ya wale wagonjwa wako karibu na mbali. Jehova Jireh, umeleta jambo kuu katikati ya maisha yao. Mtakatifu, wengine walikuwa hawezi lakini wanaanza kuweza. Wengine walikuwa hawajiwezi, umeanza kuwainua. Tenda ishara miujiza walioko hospitalini wakapone. Waje washuhudie jina lako, wewe ni Bwana. Utatenda mapenzi yako kwa sababu ni Bwana. Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Bwana Yesu asifiwe. Napokaribisha Bishemasi, akimaliza kuna miongoni mwetu wageni wakaribie watusalimie. Alafu ushers, kuna nafasi hapa mbele na vitu watu wamekaa huko nyuma. Tafadhali wajaze hizi viti. Ukiambiwa usonge kiti ya mbele tii. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tusonge viti za mbele.
Pastor wetu na wachungaji kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana asifiwe. Mbeba siluka lifwana kulibugana liwengilisi fedha. Na Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana asifiwe. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana, najua Yawe, najua Yawe. Najua Yawe.
Bwana Yesu asifiwe. Anahuzunika na hajafiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza amekasirika, anakuambia hajakasirika. Unashindwa ako class gani? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Unajua hata saa hizi nikiuliza mtu nataka vijana wasimame, hata simama. Wazee wasimame, hata simama. Mama wasimame, hata simama. Watoto wasimame, hata simama. Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi? Kilikuwa kipindi cha wageni. Karibuni, na kila mtu ama kiongozi andike matangazo. Andika matangazo ulete. Tukimaliza matangazo, praise and worship team mjipange kukaribisha neno.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana. Tupige makofi.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa.
Evangelist wetu, washiriki wa Shauri Moyo, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisimama mbele zenu, mi si mgeni vile, lakini ni kwa sababu sijawahi ingia hapa. Mimi ni mshiriki wa Godjope PAG. Mimi ni bibi ya Godfrey, lakini nimeamua nikaona si vyema yeye kuingia hapa na mimi kwenda Godjope. Sasa nimeamua tuandamane naye kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningemwomba tu mume wangu akuje hapa na awasalimie.
Bwana asifiwe. Haleluya. Akuje hapa afanye nini? Au wasalimie. Si nimewasalimia, mbarikiwe jioni.
Natumai mmenikaribisha niwe mmoja wenu, tushirikiane pamoja katika injili ya Bwana. Bwana asifiwe. Asanteni.
David Chamara, please. Sema tu hai.
Pole. Kwa majina ni Bilha Adhiambo Odiaga. Odiaga ni jina ya mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mgeni, mimi ni mshiriki hapa damu. Nimekaa nje karibu miezi mingapi na nini? Kama 3 hivi. Yaani shughuli za kimaisha na kikazi. Lakini tuko na nyinyi kwa sako na bako kutengeneza hii ni janga la Mwenyezi Mungu. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni muombewe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeona tofauti kwenu kidogo. Ukipata kondoo mpya si unashangilia shangwe na nderemo. Asante kwa dada kuchukua uamuzi. Hata ulichelewa kwa sababu bwana yako akienda pande na wewe unaenda pande ile, imani inakuja jioni na leta shida. Lakini appreciate umeamua vizuri. Ndugu yangu David, Mungu akubariki kwa kusimama pamoja nasi. Asante Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu kwa kutuletea wageni ndani ya kanisa hii. Naombea ndugu yetu Dave Mtakatifu anapofanya kazi nje, umemkuwa pamoja naye. Namuombea hata na mke wake na familia kwa jumla. Asante kwa dada yetu ambaye amechukua uamuzi ulio mwema kuja kushiriki pamoja nasi kama mshirika. Naomba kwamba wabariki wanapoingia hata na kuondoka. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Thank you. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisema muandike matangazo, shida iko wapi? Kwa hiyo kipindi cha matangazo kimeisha. Praise and worship team, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Mkutano wa uinjilisti. Haleluya. Asanti, nashukuru Mungu kweli ni mwema, ni mlinzi, ametuonekania wote, tumeingia kwa mkutano kushukuru na kusema ni asante kwa yote kwa wiki mzima. Haleluya. Ilikuwa ni Stella B na ni siku ya harambee. Tafadhali kila mmoja nahitaji shilingi 100 kwa ajili ya hiyo shughuli. Mungu atuonekanie wote, atupe moyo wa kutoa, twende pale Stella B. Ndugane mkane na kuji Stella B muhula. Pale Stella B twende wote.
Tu Mungu asante.
Oh Lord Jesus, asante Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni kimbilio na kutukuza na
Shukuru tu Mungu katika kibali ambacho ameweza kupatia. Asante Jehova Mfalme. Tunalitukuza jina lako Mfalme, tukijua unastahili Jehova.
asante Jehova, wewe ni Bwana.
Ni asante kwa sababu ya uzima ambao umeweza kutupatia Jehova.
Thank you Lord. Oh Lord Jesus, I told you I call upon your name.
Imekugharimu tu mkono wako Mfalme ili tuweze kuona wakati huu.
Katika jina la Yesu, wewe unaweza mambo yote.
Yesu mwana Mungu, tunanyenyekea miguuni pako Mfalme, ukaturehemu Jehova.
Wewe ndio mwanzo hata mwisho, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio unaweza bariki maisha yetu.
Kama kanisa Mfalme, huenda tumekuasi, tumetenda kimapenzi yako. Yesu mwana Mungu, labda kama familia zetu tumekuasi, tumeenda kimapenzi yako.
Siku ya leo na kuabudu na liamini jina lako. Thank you Jesus.
Mchana wa leo, mchana wa leo tusamehe.
I worship you. I call upon your name.
Asubuhi ya leo Bwana utusamehe Jehova.
Asante Yesu.
Kama kanisa mahali tumeweza kinyume mapenzi yako Bwana utusamehe.
Thank you Lord. I worship you.
Yesu mwana Mungu, kama kuna mahali tumeweza kinyume mapenzi yako tusamehe.
Hallelujah, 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 hallelujah. Asante Yesu.
Takasa watoto wetu, takasa ndoa zetu, takasa familia zetu, takasa ndoa zetu.
Asante Yesu. Hallelujah.
Gusa kila mmoja Jehova ili mabadiliko apate kuona.
Katika jina la Yesu Kristo.
Gusa kila mmoja Jehova ili apate kuona mkono wako.
Asante wewe Bwana, katika mawazo yetu sisi hatuwezi, lakini wewe uko pamoja nasi, utatusogeza katika kiwango kipya, kwa sababu unaweza.
Kuna walioingia wakiwa wagonjwa Jehova, kuna walioingia wakiwa na mawazo mbalimbali Jehova. Mnenaji amesimama anataka kunena Jehova, achilia ushindi juu ya maisha yetu Jehova, achilia mkono wako juu ya maisha yetu Jehova.
Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Gusa kila mmoja Jehova, kwa sababu unastahili Jehova.
Asante Yesu. Nataka tuombe pamoja sasa.
Achilia mkutano siku ya leo Jehova, tuonekanie Jehova.
Nataka Mungu akusaidie tunapoenda kuketi, tuweze kuona baraka zake Mwenyezi Mungu.
Asante Yesu.
Nataka kuchukua imani mweke kwake Mwenyezi Mungu, ili tunapoenda kuomba Mungu akatende ishara miujiza, Mungu akakuinua akakubariki. Ewe ni Mungu pasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Ewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine,
pasua, haleluya, haufananishi
haufananishwi na kitu kingine.
Ewe Mungu, tuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine.
Asante Yesu.
Ewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi,
tuliza, haleluya,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi
haufananishwi na kitu kingine.
Umefanya mambo ambayo mwanadamu
Mwanadamu hawezi kufanya,
unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Asante Mwenyezi Mungu, nakushukuru wewe ni Bwana.
Asante Yesu. Ndio Yesu.
Asante kwa nafasi hii tuko katika mbele zako mchana wa leo.
Asante Yesu.
Tunajua kwamba huwezi kufananishwa na kitu chochote. Tunapoenda kuketi na kusikiza kwako, naomba kibali.
Ndio Yesu.
Najua kwamba wakati kama huu ibilisi anaweza kushuka, akaja na mawazo katika maisha yetu, akaja na usingizi, akataka kutaka neno.
Ndio Yesu. Yes.
Tunavunja kila hila za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo, shetani anaweza kushinda.
Katika jina la Yesu. Shi.
Kwa pamoja nasi mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Ndio Yesu.
Bwana asifiwe. Nisalamini vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Asante na shukuru. Kwa Kiingereza anasema kwamba I'm privileged. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm privileged kukaa mbele zenu siku ya leo. Na hata miongoni mwetu kuna watu tu wa muhimu. Kuna ndugu Chamara kwa pamoja nasi. Kuna ndugu Tom pale, daktari mkubwa, ako pamoja nasi. Kuna wasia wangu wa ndugu Koyo ako pamoja nasi hapa. Kwa hivyo kuna mama ambao tumetembea nao wiki mzima wako mbele yetu hapa. Lakini nataka kushukuru mimi nimepata nafasi Ya kuongea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu kidogo muda umeharibika, lakini itanisaidia tu kuvumilia pamoja nami. Sababu saa hii ni saa 5:30, saa ambayo tulipanga tutamaliza mahubiri. Lakini si neno. Nilikuwa nimepanga niongee dakika 30, lakini nikiongea dakika 10 itakuwa imetosha. Kwa sababu tumefundishana wiki mzima. Najua kwamba Mungu bado ni mwema hata tukiongea kwa muda mchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuzungumze kuhusu utakatifu. Unajua neno utakatifu iko na maana nyingi, lakini sitaki kwenda kwa ile definition ya holiness. Nataka kuzungumza kuhusu utakatifu katika maisha yetu. Na kwa nini nataka kuzungumza kwa sababu ya utakatifu? Kwa sababu Mungu ambaye alituita ni mtakatifu. Kwa hivyo nataka tufanye juu chini tuishi watakatifu. Ndio siku ya nataka kuzungumza kuhusu utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wako na Biblia tutaangalia katika kitabu hiki cha Leviticus, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Walawi, samahani, Mambo ya Walawi mlango wa 11. Nitasoma verses 44 na 45. Nataka kuzungumza kuhusu utakatifu. Na mimi nashukuru Mungu ametupa nafasi. Hata ninapoangalia nyuso zenu, naona nyuso ambazo ziko na furaha. Naona nyuso ambazo zinamwangalia Mwenyezi Mungu. Naona nyuso ambazo zimechukua hatua, zimeamua kumtumikia Mungu. That is why I'm happy. I want just talk about holiness in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na shida ya kupata msomaji, lakini kama kunapatikana leo itakuwa ni sawa. Na kama hakuna nitaendelea kusoma. Kitabu cha Mambo ya Walawi 11. Leviticus chapter number 11 verses number 44 and 45. Biblia inasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsini zenu kwa kitu chochote cha aina yote kiendapo juu ya nchi. Verse 45, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya andiko hili. Tunapoenda kulizungumza kwa muda mchache, naomba kibali kwa sababu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Ningependa kuzungumza neno fupi tu kwa sababu ya andiko takatifu, kwa sababu ilikuwa ni thimu ya wiki mzima ya kwamba kutii. Tumezungumza mambo haya kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya wale ambao wageni wamekuja, tulisoma katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 5. Unapoangalia katika mstari wa kwanza, Biblia inazungumza kuhusu yale yote Yesu alitenda alipoingia katika mji ule wa Galilaya. Na Biblia inasema kwamba alipofika katika ziwa ya Gennesareti, watu wengi walitaka kumfuata Yesu, walitaka kusikia kwake, wakamsonga, wakataka kumsikia kwake. Na alipoona umati mwingi, Biblia inasema kwamba alienda akamwambia Simioni. Unajua, ukiangalia ile verse 1 inazungumza mambo mengi sana, inazungumza kuhusu, ukiangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu inasema ziwa ya Gennesareti. Lakini unaposoma kitabu cha Injili ya Yohana, Yohana pia alikuwa na wanafunzi wa Yesu, alitafsiri tofauti, akasema kwamba bahari ya Tiberia. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na Yesu, akaita ile bahari ziwa ya Gennesareti, akaita bahari ya Tiberia. Lakini vitabu ya Synoptic ambayo ni hiki cha Mathayo pamoja na Marko kiliita tofauti. Ukisoma pale wanasema kwamba wale waandishi wakasema kwamba bahari ya Galilaya ambayo Yesu alifika akianza kuhubiria watu. Na alipofika pale, ukisoma verse number 4, Aliona vyombo viwili viko pale, akamwambia Simioni kwamba, akapanda kwanza kwa chombo cha Simioni, akamwambia chombo Simioni kisongeze ndani mbele kidogo, ili aanze kuongea na watu ambao alitaka kumsikiza, kama vile mmekaa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa na kiu ya kusikiza neno la Mwenyezi Mungu, walitaka kumsikiza Yesu. Yesu akamwambia Simioni, kisongeze. Simioni akafanya juu chini, akakisongeza chombo. Yesu akaanza kuhubiria wale watu. Biblia inasema kwamba wakati Simioni aliposongeza chombo mbali kidogo na nchi, akarudi akafanya shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Simioni akaendelea kusafisha nyavu. Hakujali kwamba Yesu anamhubiri. Hakujali kwamba kuna neno limekuja mpya. Hakujali kwamba kuna new revelation. Alienda kwa shughuli zake, ali withdraw baada ya kusongeza chombo chake mbele. Yesu akahubiria watu wakabarikiwa. Walipobarikiwa akamuita Simioni, akamwambia sasa Simioni, songeza chombo katika kilindini ukavue nyavu. Unajua vile Simioni alisema, ukisoma verse number 5. Simioni alilalamika akasema, kwanza kitu ya kwanza alienda akasongeza chombo, akasongeza kilindini, lakini akamwambia Yesu, mimi ni mtaalamu wa uvuaji, nimekaa usiku kucha sijapata kitu, na unaniambia nirudi pale nivue samaki. Lakini Yesu hakumjibu. Simioni aliendelea kujijibu akasema, kwa neno lako nitashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitii neno la Yesu, akatii neno la Yesu akasema kwamba kwa neno lako nitatusha nyavu, na akateremsha nyavu zake akaanza kuvua samaki. Biblia inasema kwamba alipokuwa anaendelea pale alipata samaki nyingi zikataka kupasua neti, akaitana marafiki zake chombo kilichokuwa mbele kidogo, wakaja wakateka vyombo vyote vikajaa samaki, vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii. Tulikuwa tunazungumza kuhusu kutii neno la Mwenyezi Mungu. Unapotii ni bora. Biblia inasema kwamba alitii, na mwisho Biblia inasema kwamba alipata samaki nyingi. Na ukisoma mstari wa 8 Biblia inasema kwamba wakati alipoona hilo, Biblia inasema kwamba alikimbia akaenda kwa Yesu. Akamwambia Yesu, mimi si mwema, ondoka kwangu, ni mtenda dhambi. Akakubali kwamba ni kwa sababu yeye si mwema ndio sababu vitu vyake vilikuwa haviendi vizuri. Nataka kukuambia siku leo kwamba utakapokubali dhambi zako, Biblia inasema kwamba Yesu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Biblia inasema kwamba verse number 10 anasema kwamba wakati alipokubali, Yesu akamwambia kwamba sasa Simioni, simama, wewe utaua samaki tena, utakuwa na ua watu. Akawa mtu ya kuua. Na Yesu akampatia jina mpya akamwambia Simioni wa Petro. Na unajua kwa sababu hii Petro alikuwa mwanafunzi muhimu sana wa Yesu, na hata Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema kwamba kanisa litajengwa kwa msingi wako. Akamuita Simioni wa Petro. Nataka nizungumze habari ya siku leo. Haya tulizungumza kwa muda mrefu wiki mzima, lakini siku ya leo nataka nizungumze kuhusu utakatifu. Biblia inasema kwamba Yesu Mungu akamwambia Musa ya kwamba eleza wana Israeli. Wana Israeli waliokuwa wanakaa katika nchi ya Misri walipitia mateso, waliteseka katika ile nchi, wakawa watumwa, lakini mwishowe Mungu alimtuma Musa akawaondoa wana Israeli kutoka nchi ya utumwa. Na walipokuwa wanatoka pale, Biblia inasema kwamba akawaambia kwamba muendelee kunitii, muendelee kuniabudu, muendelee kufanya kazi kupitia kwa jina langu. Lakini wana Israeli wengi walioacha njia zake Mwenyezi Mungu, wakaanza kuingia katika njia zao, wakaanza kumwacha Mungu, licha kwamba Mungu aliwatoa katika bondage, licha kwamba Mungu aliwatoa katika matatizo waliokuwa wanaishi, licha kwamba Mungu aliwatoa katika minyororo ya Farao. Biblia inasema kwamba wakaanza kuabudu miungu mingine. Na ndio maana tumesoma siku ya leo na kwamba Mungu anamwambia hivi Musa, ueleze wana Israeli. Verse number 44 inasema kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsini zenu kitu kitambacho aina yote katika nchi.
Mimi ambaye niliyomuita ni mtakatifu. Kwa hiyo kama Mungu akituita ni mtakatifu, lazima tuweke mambo yetu kando ambayo yanatusonga. Pengine ni vitu ambavyo tumeingia mambo ya ushirikina, wengine tumeingia mambo ya vitina, wengine tumeingia mambo ya chuki, wengine mambo ya hila katika maisha yetu. Inatufanya kwamba tusimuone Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa kwamba ambia wana wa Israeli kwamba yeye aliyekuita ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu aliyokuita mama, Mungu aliyokuita katika kanisa hii, Mungu aliyokutoa pale nje mahali uliokuwa, akakuleta ndani ya hekalu, akakufanya wewe Mkristo mwema, Biblia inasema kwamba tafuta kuwa mtakatifu kama yule Mungu aliyokuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema verse 4, I am your God, sanctify yourself. I am holy, come when you are holy. Pia anasema kwamba mimi nilikuita, jitakaseni, fanya hivyo kama vile tunavyofanya. Tunapoingia kanisani tunamwambia kwamba Mungu, tumetembea wiki mzima, pengine tujafanya vizuri, jitakase. Alafu anasema kwamba mimi ni mtakatifu. Kwa hivyo unapoingia katika kanisa hii, tafuta utakatifu. Ambia Mungu kwamba nataka Mungu unisaidie ili ninapoondoka hapa niondoke kiumbe kipya. Nataka ondoke hapa niwe nimebarikiwa. Niondoke hapa nipate ufunuo mpya, kwa sababu yeye aliyokuita ni mtakatifu. Anataka ondoke hapa ukiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwamba unakuja hapa wakati mwingine unatoka hapo uko na hasara, hakuna faida unapata kwa sababu hukujitakasa vyema, hukukuwa mwaminifu, ukazembea kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema kwamba Yesu anakuita na anasema kwamba yeye ni mtakatifu, kuja kama umekuwa tayari kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Peter, 1 Peter chapter 1 verse 14. Remember to be holy, because the one who called you is holy. Huyu pia ni Petro ambaye tumezungumza katika kitabu cha Luka, mwanafunzi wa Yesu. Anasema, anaandikia Wakristo, anasema kwamba mkumbuke mnapokuja kanisani mkuje mkiwa watakatifu. Anasema kwamba remember, be holy because the one who called you is holy. Ukumbuke. Watu wengine wanataka kustukia tuombe, ndio wanataka kuomba. Hawakujua kwamba wanataka wawe watakatifu kila wakati. Ndio Biblia inasema kwamba Petro akaambia Wakristo kwamba mkumbuke yule aliyewaita ni mtakatifu, mnapokuja katika mbele zake muwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanakuja wameshikwa na mambo mengi, wamekuja na mambo yao nyumbani, wamekuja na hila, wengine wameweka chuki, hawataki kusamehe wengine, wengine wameweka mambo ambayo haifai katika maisha yao. Biblia inasema kwamba mkumbuke yeye aliyowaita ni mtakatifu. Nataka mama, Mungu akusaidie unapoingia ndani ya kanisa, unapoingia ndani ya hekalu, Biblia inasema kwamba uwe mtakatifu. Kwa sababu gani? Yule aliyokuita ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukulie maanani maisha yetu ya Ukristo, tuchukulie nguvu, kwa sababu yeye aliyotuita anatuhitaji tutembee katika utakatifu, anahitaji tuwe wazuri katika mazungumzo, anahitaji tuwe wazuri katika matendo, anahitaji tuwe watakatifu. Kwa sababu gani? Yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya Paulo alizungumza katika kitabu cha Warumi 5. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Be holy even in tribulation because it brings about patience and then it's preparing for hope. Ni Paulo anaambia katika kanisa la Warumi, anakuta kwamba watu wamekosa tumaini kwa sababu ya matatizo, wengi kwa sababu ya magonjwa, wengi kwa sababu ya umasikini, wengi kwa sababu ya hila hapa na pale. Matatizo yamekuja katika maisha yetu, hatuna raha, hatuna amani, inatufanya tunakosa tumaini, tunamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maboma haya watoto na wazazi hawasikizani. Ndani ya boma hizi baba na mama hawasikizani. Kuna faraka zimejaa ndani ya nyumba yetu. Hatuna amani kwa sababu tunapoishi majirani hatupendani. Biblia inasema kwamba in your tribulation. Paulo anaambia kanisa wa Roma kwamba ndani ya shida zetu mkumbuke yule aliyotuita ni mtakatifu. Tusitoke katika mstari kwa sababu ni matatizo ya magonjwa. Tusimwache Mungu kwa sababu sina school fees. Tusimwache Mungu kwa sababu gani? Yule mtoto yangu amenionea. Mwambie Mungu kwamba hii ni mapito tu, siku moja yatakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimkubali Mungu, siku moja magonjwa ambayo yamekutesa siku nyingi yataondoka kwa jina la Yesu. Mambo ambayo umekaa wakati mwingine umeishi maskini siku nyingi, mambo yataweza kutoka. Kwa sababu gani? Umkumbuke yule aliyokuita ni mtakatifu. Kwa hiyo shida zisikutoka kwake Mwenyezi Mungu, kuwa mtakatifu. Kwa sababu gani? Yeye aliyekuita ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengine wamesembea kwa sababu gani? Mambo madogo tu ambayo tulijifundisha hapa juzi, pettiness. Vitu tu kwamba huyu unajua huyu mama alisema mambo hii, alafu inafanya mtu anaenda kuangamia mpaka anakaa kule nyumbani. Anangoja aende tolewe pale na shemasi. Unajua mimi mahali mimi nahubiri, wewe kama ulikwazika na Mkristo unakaa pale nyumbani ati mimi nitaenda kutoa pale. Utangoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasubiri kidogo kwa sababu mimi sitakuja kwa haraka. Sababu shida yako ni dhambi ambayo inakuweka. Baada ya utubu songe mbele, unatafuta maneno. Umekosana yule mshirika mwenzako umemaliza. Sasa unatafuta shemasi, akuji kwangu. Ukitoka kwa shemasi unakuja kwa director, hajakuja kwangu. Baadaye utafika kwa pasta, huyu pasta anitembelei. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Yakobo mstari James chapter 1 verse number 2 to verse number 4. Count it all joy when you fall into temptation. Final patient have a perfect work. Hesabu, nataka kuongea wale ambao walikuwa wanatoa hapa ushuhuda, a passionate testimony. Unajua kuna ushuhuda ingine ambayo ina capture maisha ya watu. Unasimama unasema kwamba mimi nilikuwa desperate, lakini because kwa sababu ya Mungu I can stand shoulder high nikisema kwamba Mungu ameweza. Bwana Yesu asifiwe sana. You stand with the testimony passionately. Unajua kwamba Mungu anaweza. Ndio Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yakobo anasema kwamba count it all joy when you fall into temptation. Mambo yanaweza kuja kwako yale haukujua. Watu wanawekelea watu maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu anaweza kuja kuwekelea tu mwenyewe, unajua yule mama alinitusi na hata unashangaa na hujui. Wanasema kwamba we ni mwizi, lakini hata ukiangalia mahali uliiba huoni. Mtu anaweza simama tu akasema kwamba unajua mtoto wa fulani mtoto yako alipiga mtoto wangu. Ndio Biblia inasema kwamba Yakobo anasema kwamba hesabu ni furaha unapopitia majaribu. Kwa sababu gani? Unapohesabu kwa gharama moja baada ya nyingine, Biblia inasema kwamba ina bring about patience. Unapovumilia katika matatizo yale, unaposonga mbele kwa Mungu ukisema kwamba hata waniseme mimi bado namjua Mungu, mimi hawa nasema yatapita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakutia nguvu kwa sababu inasema kwa final patient have her way perfect work. Unapovumilia inaleta kazi yako inakuwa nzuri. Unapovumilia katika yale majaribu, yale ambao wanakuwekelea, ile shida ambayo wametunika katika kichwa chako, wanakuwekelea mambo ambayo hujui, mambo unaisikia tu unashangaa. Hapana, rudisha na chuki. Wakati mwingine Solomoni akaandika kwamba maneno ambayo unazungumza ndio inafunua emotions. Unajua mtu akikutusi na uende hata anashindwa kurudisha matusi ingine. Lakini kama unarudisha neno anatafuta ile kubwa kabisa ambayo utakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo count it all joy when you fall into temptation. Hesabu ni faida. Nataka Mungu akusaidie tunapoendelea katika maisha yetu. Mungu ako na kusudi njema kwa sababu ya maisha yako. Anataka kukutenga katika njia mema, anataka kupeleka mahali mpya. Ndio siku leo nazungumza kuhusu utakatifu. Inawezekana kwamba tumewacha utakatifu kwa sababu ya yale shida tulikuwa nayo. Tunasonga katika mahali ambao Mungu hawezi kutuona. Lakini unapokumbuka Mungu alitutoa mbali, unapokumbuka kwamba Mungu alitupenda, ndio sababu tuko hapa, ndio sababu tunang'ara, unaweza kumkumbuka na ukawa mtakatifu licha ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma verse number 45 katika kitabu hiki cha Leviticus, God who brought you from Egypt is holy. Unakumbuka Mungu anamwambia Musa, ambia wana Israeli. Unajua Musa yeye ndiye aliandika vitabu vile vya kwanza 5 vya Biblia. Na alipokuwa anazungumza katika kitabu hiki cha mambo ya Walawi, wana wa Israeli walikuwa wamepotea katika maisha yao, walikuwa wameanza kurudi kwa miungu mingine.
Walianza kusahau yale mafanikio Mungu alitenda katika maisha yao. Ndiye anamwambia kwamba Mungu ambaye alitutoa Misri ni mwaminifu. Huyu ndio Mungu tunazungumzia siku ya leo, ya kwamba aliokoa wana Israeli. Nakumbuka kwamba Mungu alipokuwa anataka kutoa wana Israeli kutoka Misri, wa Misri hawakutaka. Wamisri hawakutaka, walitaka wale wakae pale siku zote, na Mungu akatumia Farao 10 plagues. Farao alikuwa mgumu mpaka ilipofika ya mwisho, wakati Mungu alitengeneza Passover. Ndio unaona kwamba kila siku tunasherehekea Pasaka. Ni kwa sababu ilikuwa ni ukombozi wa Wana Israeli. Wana Israeli walikombolewa kwa sababu ya Passover. Mungu akamwambia Musa, enda eleza wana Israeli wachinje kondoo safi, wapake damu kwa milango yao, na wakati atakapotuma malaika wataruka nyumba ya Waisraeli wakiua wazaliwa kwanza wa Wamisri. Na siku hiyo wakati malaika ilipopita, wazaliwa kwanza wa Misri, wawe wanyama, wawe wanadamu na kila kitu, walipofariki wote, Biblia inasema kwamba Farao aliinua mkono akamwambia Musa, ondoka na wana Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Israeli wakapata ukombozi. Nataka kuambia kwamba hata siku ya leo Mungu ametaka ukombolewe katika dhambi zako. Umeishi katika bondage, umeishi katika njia ambayo hazimpendezi Mungu. Anasema kwamba kama vile alivyookoa wana Israeli, hata wewe siku ya leo Mungu ako katika process ya kuokoa maisha yako. Anataka uache njia zako mbaya, anataka uwe mtakatifu. Mungu anataka kuinua maisha yako upya. Mungu anataka kujenga katika maisha ya Ukristo safi. Mungu anataka kumaliza shida zako za magonjwa. Mungu anataka kumaliza shida zako ambao unapitia changamoto. Anataka kujenga katika msingi mpya kama vile alivyofanya wana Israeli, akawaokoa wakatoka katika minyororo ya Farao. Hata wewe utatoka katika minyororo ya magonjwa, utatoka katika minyororo ya shida zako, kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. God is faithful. Anakutaka, anataka kubadilisha njia zako, anataka uwe mtakatifu, anataka uache hila, anataka uache vitina, anataka uende kumuomba kwa bidii. Yesu ni mwaminifu, kama vile alivyokuwa wana Israeli, hata siku ya leo Mungu anaenda kutenda jambo. Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha yako. Mungu anaenda kubariki njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mtu anisomee katika kitabu hiki cha Mwanzo, Genesis chapter number 35. Genesis chapter number 35 verses 1 and 2.
Biblia inasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbilia Esau ndugu yako tu. Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye,
Ondoeni miungu.
ondoeni miungu mingine iliyo kwenu, msisafishe, mkabadili nguo zenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba God is telling Jacob to go to holy place at Bethel. Na Biblia inasema kwamba wakati Yakobo alipokuwa anataka kumrudia ndugu yake Esau, alipanga vizuri, kwa sababu Yakobo alikuwa amemkosea ndugu yake Esau. Biblia inasema kwamba Yakobo alipokuwa anataka kupata urithi kutoka baba yake, alitengeneza ukarabati pamoja na mama, wakataka kumuibia Esau. Na Biblia inasema kwamba alipofaulu alikimbia akaenda kuishi mbali pamoja na mjomba yake Labani, akaishi siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuwa anarudi, alirudi akipanga. Alijua kwamba Esau hakupenda kazi Yakobo aliyofanya. Alijua kwamba Esau alikuwa na chuki ndani ya moyo wake. Kwa hivyo alijipanga kuja vizuri. Na ndio pia ndiposa Biblia inasema kwamba alipokuwa anakaribia, alizungumza na Mungu, alifanya vita. Biblia inasema kwamba alipokaribia katika mji ya mlima Betheli, alianza kukutana na malaika, wakapigana usiku mzima. Yakobo akavunjika mguu, lakini alisema kwamba sitakuacha mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema sitakuacha mpaka nibarikiwe. Na alipopata baraka zake Mungu kuna jambo alisema hapa. Mungu anasema hivi katika mstari wa pili. Yakobo akamwambia watu wa nyumba yake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu mingine iliyo kwenu, msijifanyishe mkabadili nguo zenyu, muwe tayari kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Mungu anamwambia Yakobo ya kwamba sasa nataka kubariki kwa sababu naenda kukutana na ndugu yako Esau. Najua kwamba Mungu anataka kurejesha nafsi ya Esau ili amkaribishe. Biblia inasema kwamba akaambia watu wake, nyumba yake na watu ambao walikuwa pamoja naye, waondoe miungu zingine, watoe nguo chafu, wawe nguo safi, kwa sababu wanataka kuona Mungu. Akapeleka madhabahu katika mlima wa Betheli, akamwomba Mungu, Mungu akashuka na baraka, akambariki Yakobo, akamwambia songa mbele, enda kukutana na ndugu yako Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nataka kuambia siku ya leo kwamba mama, ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa reconciliation. Umekosana na majirani na watoto wako, umekosana na watu wengi, ondoa miungu hii, ondoa viambazi, ondoa vitu ambavyo vinafanya nyinyi hamsikizani. Umwambie Mungu, sasa niko tayari. Mungu, nimeangama dhambi zangu, sasa nimekuwa mtakatifu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, atakusongesha kwa upatanisho, atakusongesha kwa kusikizana, atakusongesha kwa baraka zako, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Mungu akusaidie siku ya leo. Nataka usitoke hapa kama jinsi ulivyo. Nataka Mungu akufanye uwe mpya. Nataka Mungu akutengeneza, kukarabati. Nataka uone baraka zake Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumaliza hii. Ukisoma katika kitabu cha Exodus, ukisoma Kutoka mlango wa 6 mstari wa 7, he will take you, he will take them from the bondage of Egypt to the new land. Nataka nimalize hapa. Najua kwamba Mungu bado ni mwaminifu. Na Mungu anazungumza na wana Israeli kupitia kwa Musa. Ukisoma mahali nimesema hapa katika kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 7 na kuendelea, Biblia inasema kwamba wana Israeli walikuwa fedhea kwa Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa amefanyia kazi nzuri, alikuwa amewakomboa kutoka minyororo ya Waisraeli ya Farao, alikuwa amewatoa, akamwambia Musa, ambia wana Israeli watoke pamoja na kila kitu, watoke na mifugo. Wakaanza safari ya kwenda katika nchi ya ahadi, nchi walioahidia. Na waliokuwa wanatembea walienda wakifurahia, wakiimba nyimbo, wakisonga mbele, wakiona ushindi. Lakini haitoshi, walipofika katika bahari ya Shamu, Biblia inasema kwamba walipoangalia mbele wakaona bahari ya Shamu hawezi kwenda mbele, wakaanza kuwa na tashwishi ndani ya maisha yao, wakaanza kuhangaika. Lakini walipoangalia nyuma wakaona jeshi kubwa la Farao linakuja kuwarejesha, wakamlilia Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nataka kuzungumza na wewe siku ya leo ya kwamba ulipomkubali Mungu ulifurahia, Mungu akakubariki, lakini matatizo madogo yanakusongeza nyuma. Biblia inasema kwamba walipoona ile jeshi la Farao linakuja, wana Israeli wakalia, wakamwambia Musa, ungewacha tuishi Misri, kuna makaburi pale, tungezikwa pale. Kwa nini tunakuja kukufa hapa kando ya bahari ya Shamu? Kwa nini umekutesa hivi? Musa alienda kwa magoti, akaenda kumwomba Mungu, akamwambia Mungu, wewe ndiye ulinituma nikomboe wana Israeli. Mungu nionyeshe kitu cha kufanya. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa, eleza wana Israeli ya kwamba hawa wa Misri wanaoona siku ya leo hatawaona tena. Aliwatia nguvu akamwambia kwamba enda eleza wana Israeli, waeleze kwamba hii jeshi kubwa la Farao wa Misri mnaoona siku ya leo hawataonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakutangazia siku ya leo ya kwamba yale magonjwa ambayo yamekutesa siku nyingi, yale matatizo umepitia katika maisha yako siku ya leo, Biblia inasema kwamba ukimwamini Mungu siku ya leo hautayaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumepitia challenge nyingi ya mapato, wengi tumepitia challenge mingi ya amani katika boma yetu. Wengi tumepitia challenge mingi mahali petu ya biashara, lakini Biblia inasema kwamba hii shida ambayo tunaziona tukimwamini Mungu hatutaziona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Musa kusema hivyo, Mungu akamwambia uko na nini? Akamwambia niko na fimbo. Akamwambia enda piga kwa maji.
Bwana asifiwe sana. Akamwambia enda piga kwa maji. Biblia inasema kwamba alipopiga kwa maji, Biblia inasema kwamba bahari ya Shamu ikagawanyika mara mbili, mlima pande hii na mlima hivi. Wana Israeli wakapita katika nchi kavu katikati ya bahari ya Shamu, wakashangilia Mungu, wakiimba nyimbo za shangwe, wakienda ng'ambo ile. Walipofika ng'ambo ile, walipoangalia na jeshi la Farao lililofuata, walipoangalia hivi, Mungu alirudisha maji na maji kameza jeshi lote la Farao. Ndio siku leo ukimwamini Mungu, Mungu anaenda kumeza matatizo yako, Mungu anaenda kumeza shida zako, Mungu anaenda kumeza magonjwa ulio nayo, Mungu anaenda kumeza ile shida ulio nayo, kwa sababu ukiwa mwaminifu, ukimkumbuka Mungu, ukimkubali yeye ni mwaminifu, anaenda kuleta baraka katika maisha yako, anaenda kuleta promotion kwa ajili ya watoto yako, anaenda kuleta promotion kwa ajili ya maisha yako, anaenda kuleta amani nyumbani mwako, anaenda kuleta uponyaji katika maisha yako, anaenda kuinua wagonjwa, anaenda kuleta baraka, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mama, siku ya leo nataka niombe pamoja na wewe. Umepitia matatizo mengi siku nyingi. Mama, hujaona amani hata katika maisha yako, lakini today I know God is faithful. Najua Mungu ni mwaminifu. Nataka tu muamini Mungu. Maombi yangu yatakuwa machache, lakini nataka kumwamini Mungu. Nataka kumwamini Mungu kwa ajili hii. Mungu ni mtakatifu. Nataka kujitakasa sasa. Tunapoenda kuomba, Mungu alete ishara na miujiza katika maisha yako. Nataka praise and worship, mtu mmoja niimbie wimbo tunapotafakari. Mwambie Mungu, niko hapa. Mimi nimekuwa mgumu hata situbu dhambi. Mungu, nimepitia changamoto, nimeomba, lakini today nataka Mungu ukarabati maisha yangu. Nataka unipe maisha mapya siku ya leo. Simama mahali ulipo.
Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa damu ya
Thank you, Jesus. Oh Jesus, I worship you. Hallelujah.
Je, neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kuoshwa kwa damu ya Yesu itutaka ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe,
Ya kondoo kuosha wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe kweli, ni wewe Bwana.
oh, ni wewe unayetulinda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Thank you, Jesus.
ni wewe Yesu.
Enda mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu akusaidie unapoenenda katika maisha yako. Mungu atumike, Mungu abariki njia zako, Mungu akutenda mema. Yeye ni mwaminifu, anajua jinsi ulivyo.
Ni wewe Bwana,
Mungu anaenda kuleta ukarabati katika maisha yako. Mungu anaenda kukuinua tena.
ni wewe,
Tunapoenda kuomba, wacha Mungu akutendesha miujiza, akakuinua tena, kujenga katika msingi imara. Yeye ni mwaminifu. Inawezekana kwamba umepitia mapito mingi, lakini today God is going to do something in your life. Mungu anaenda kujenga maisha mpya.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Thank you, Jesus. Asante kwa sababu ya kuchukua imani.
Nataka tuombe kwa kweli. Mungu ni mwaminifu. Inawezekana kwamba kwa sababu ya kukosa kumkubali Mungu ndio sababu baraka zako zetu zimekuwa delayed. Nataka Mungu azifunue siku ya leo. Nataka Mungu alete uponyaji katika maisha yako. Nataka Mungu akutende mema kwa sababu ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, anatujua, anataka kutuinua, anataka kutuponya, anataka kufungua milango yetu. Yeye ni mwaminifu. Anaweza, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Bwana, oh anaweza, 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 anaweza Yesu, anaweza, anaweza Bwana, oh anaweza. Sadaka. Kikapu imefika tatu. Kwa hiyo naweza toa sadaka tatu ukipenda. Wacha nichukue hii kubwa niseme ndio itakuwa ya fungu la 10. Pengine uko na fungu la 10 umetengeneza utaweka hapa. Hii ni pasha za uinjilisti. Pasha uinjilisti kama una bado niko nazo. Unainua mkono tu kalana na kuletea nani mheshimiwa pale ana pasha. Peleka pale. Hizi ni za uinjilisti. Na hapa ni sadaka ya kawaida. Unaamini Mungu kwamba nataka Mungu nifunguliwe. Na Mungu atakufanyia ishara miujiza. Utaona baraka zake Mwenyezi Mungu. Kama umekisha fungua hazina yako, nataka uamini, nataka kuziombea. Wengi tumetoa sadaka zikaenda hasara ndani ya madhabahu. Wengi tumetoa sadaka zimekosa kukubalika. Lakini leo nataka hizi sadaka Mungu azipokee. Ili unapoondoka hapa uone amani. Ili unapotoka hapa ukabarikiwe. Ili unapoondoka hapa mgonjwa ukapone. Ili unapoondoka hapa kwa ajili ya watoto wako wakapate kazi. Unapoondoka hapa biashara zako zinawiri. Nataka tuamini kwa ajili ya sadaka hizi. Naomba uinamishe kichwa tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ni Bwana. Asante umefika kipindi cha matoleo. Wajoli wako wanataka kusimama kuja kwa madhabahu. Naomba kwamba wanaposimama na sadaka zao, Mtakatifu zipokee hizi sadaka ziwe takatifu machoni pako. Ili kupitia sadaka hizi Mtakatifu walio na hitaji ukutane na mahitaji yao. Walio na magonjwa Mtakatifu wakapone. Mtakatifu walio na shida mbalimbali uziondoshe. Utatenda mema Mtakatifu kwa sababu ni Bwana. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Asante. Praise and worship. Imba tu polepole wanapotoa sadaka. Tunasimama tu tunakuja polepole tunatoa sadaka. Natoa sadaka hapo, natoa sadaka ya uinjilisti, pasha ya uinjilisti na sadaka fungu la 10.
Ni neema ya ukombozi, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa.
Asante, na nimeeleza wanatoa kwa mtandao, nataka kukaribisha karani aongoze hiyo kipindi.
Ni neema, neema ya ukombozi, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana nami nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana nami nimehesabiwa haki.
Tunaanza na Canaan. Tulete bahasha zetu na fungu la 10 na bahasha.
Ni neema, neema ya ukombozi, ni neema, sikustahili,
Canaan.
Fanyika kuwa mwana, nami nimehesabiwa haki.
Dorcas, tusimame.
Nimefanyika kuwa mwana, nami nimehesabiwa haki. Ni neema,
Tuharakishe.
ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili.
Imba ni neema ya Mwokozi, ni neema.
Nimefanyika kuwa mwana, nami nimehesabiwa haki.
Nimefanyika
Nimefanyika
Nimefanyika kuwa mwana,
nami nimehesabiwa haki. Ni neema, ni neema,
neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili,
ni neema.
kuwa mwana.
nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana.
Nami ukuhani wa kifalme ukuzao mti ule, mti wa milki wa Mungu, imefanyika kuwa mwana. Ukuhani wa kifalme ukuzao mti ule, mti wa milki wa Mungu, na imefanyika kuwa mwana. Ni neema, ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana, nami nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nami nimehesabiwa haki. Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili.
Tunaenda Central.
Nimefanyika.
Nimefanyika kuwa mwana, nami nimehesabiwa haki.
Central tusimame.
Nimefanyika kuwa mwana, nami nimehesabiwa.
Bwana
Tusimame.
ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, imba Bwana
Bwana
ni wewe tu,
ni wewe tu, Bwana
imba Bwana ni wewe,
ni wewe tu,
imba Bwana
Bwana
ni wewe tu,
ni wewe tu, Bwana ni wewe tu,
imba Bwana ni wewe, imba Bwana
Bwana
ni wewe tu,
ni wewe tu, Bwana
imba Bwana ni wewe
ni wewe tu,
Bwana, ni wewe tu Bwana,
Lero umembe mbeomba chokijira.
ni wewe tu, imba Bwana
Mbeomba chokijira nzenza.
ni wewe tu,
ni wewe tu, Bwana ni wewe tu,
imba Bwana ni wewe tu, imba Bwana ni wewe tu,
ni wewe tu,
imba Bwana ni wewe tu
ni wewe tu,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Kona.
mtenda maajabu Yesu we Bwana,
Tunaenda kona, tusimame.
ni wewe tu, imba Bwana
Bwana
ni wewe,
ni wewe tu, Bwana
imba Bwana ni wewe tu, imba Bwana
ni wewe tu, Bwana
ni wewe tu,
ni wewe tu, Bwana
imba Bwana ni wewe,
ni wewe tu,
imba Bwana
Bwana
Asante kwa sadaka hizi wajoli wako wametoa katika madhabahu haya. Wametoa sadaka za uinjilisti, wametoa sadaka za hiari, wametoa sadaka katika kanisa hii. Naomba kwangu zipokee ziwe sadaka takatifu machoni pako. Wanapoondoka wakutane na riziki zao, wanapoondoka wakutane na amani, wanapoondoka kazi ya mikono yao ibarikiwe, mashamba na kila kitu ziinuliwe. Najua utatenda na mapenzi yako katika jina la Yesu naomba nikiamini. Asante. Bwana asifiwe. Tuketi. Kuna mambo mawili nataka kusema alafu nirudishe program. Jambo la kwanza, nataka kuwashukuru watu wa Shauri Moyo. You are good people. I want to appreciate. Nashukuru nyinyi nyote, lakini nataka kusingle watu wawili watatu hapa. Lakini generally nyinyi watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sijui wiki imeisha namna gani. Yaani wiki ni kama ni masaa. Yaani mmekuwa wakarimu kweli. I want to appreciate. Nikianza katika kona hii, ile familia ya Sunday hawalikaribisha kwanza na ile special tea. Ile ya Maragoli nasemanga ya fupi. Unajua fupi? Ama ni chai nyimbe. Walitukaribisha first day I was very happy. Nimefurahi nikienda pande hii nataka kusingle mtu mmoja. Nataka kusingle out Pastor Ndeda Patrick. Alituchukua kuanzia asubuhi mpaka jioni. I want to appreciate. Mungu ambariki. Nimesema watu yote walifanya vizuri, lakini sema nataka kutaja watu wawili ama watatu. Nataka kushukuru wasia wangu ndugu Koyo katika pembe hii walitukaribisha chakula dinner special, na pia kila siku alikuwa analeta vitu na paper bag hapa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujali kwamba yeye ako na mgonjwa. Tulikuwa naona nyama inakuja, paper bag inakuja jioni, asubuhi. I want to appreciate. Hamtapungukiwa kwa sababu mlifanya kazi hii. Watu ya Shauri Moyo tulikula mpaka mahali ingine tunashindwa. Umekula kwa boma hii na hii wametengeneza. Jambo la pili, mmetengeneza mijina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmejengea mijina. Unajua siku ya pili tu mlikuwa hapa watu 25, na siku hiyo mkuu wa district alikuja hapa, Secretary General. Wakati makanisa ingine iko na watu wawili watatu, nyinyi mko 25 na tunaanza uinjilisti. You made me proud. Katengeneza jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo lingine niliona mkiwa very cooperative. Cooperative ni kwa Kiswahili nani anajua? Nani alisoma hapa juzi? Mlikuwa cooperative. Unajua tulipokuwa tunaenda tunagawa pasha za uinjilisti. Unajua ukienda makanisa moja hata mshirika mwingine ajali watoto. Lakini kuna unaenda unakuta kwamba mshirika anasema kwamba mbona umenipatia ya mama yangu na ya mke, mbona watoto wangu umeweka wapi? Hata tulienda kwa boma nyingine wakachukulia sisi ya jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya dini nyingine. You have been very cooperative. Na sitasahau kushukuru mama mahali nimelala. Yule mama sijui Mungu atamsaidia. Alikuwa saa 11 maji yangu ya kuoga imechemshwa. Saa 3 hata kama tumekula mahali ingine tunakuja tumekuta ametengeneza chai. Mama alifua nguo zangu mpaka na socks. Mama hutapata ugonjwa kwa sababu unajua socks zinakuanga na harufu mbaya, lakini sasa Mungu atakusaidia tu. Mungu akubariki. Ulifanya kazi nzuri. Hata vile mimi naondoka hapa, ile nguo nitatoka nayo chafu ni ile nimevaa. Zile zingine zote ziko safi. Mama, Mungu akubariki. Na mimi nilikuja hapa nikiwa na homa kali. Nilikuja nikiwa na homa kali. Lakini natoka hapa kama mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja nikiwa na homa, hata wale ambao mliona, nilikuwa sitoi kitambaa kwa mkono. Lakini saa hii mimi naenda nyumbani kama nimepona. Mungu amani abariki, awatende mema. Na mimi najua hatuwezi kukaa hapa wiki for nothing. Nitakuja kumwomba pastor wa hapa siku moja anipangie nafasi. Mtakuja kutoa ushuhuda kwa sababu I am definitely sure ya kwamba Mungu anaenda kuwabariki. Mungu anaenda kufungua milango yenu, watu wa biashara zinaenda kunawiri, wagonjwa wanaenda kupona, walio na hitaji Mungu anaenda kukutana na mahitaji yenu. Sababu Mungu ni mwaminifu. God bless you. Niliona licha saa hii huko kwetu kuna njaa, hapa kwenyu ndio naona iko vizuri. Huko kwetu iko na njaa, lakini nimeona mmeletea mahindi karibu gunia. Nani anaweza kupata mahindi wakati wa njaa waletee mtu mahindi nusu gunia? Surely this time. Si ni kwa sababu nyinyi ni wakarimu. Si Mungu amani abariki sana. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tangazo ilikuja hapa ikasema ya kwamba tafadhali, kuna mtoto anapenda kutumia pale kwa haja kubwa, kwa hivyo tafadhali mtusaidie kama wazazi. Mtoto anaposikia kujisaidia, mtume kwa choo ama mwelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Ushers, nahitaji idadi ya watu wenye wameingia kwa siku ya leo, nataka mniletee. Jambo lingine tulisema harambee ni tarehe 27, sio 27, ni tarehe 1. Kuna kipindi kimebaki mbele yetu kuzawadi mwinjilisti wetu pamoja na shemasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Si kuna wimbo nasema kutakuwa na baraka, si ndio? Kwa hivyo ningeomba tu shemasi na pastor wasimame. Shemasi na pastor, tunataka kupokea baraka. Praise and worship team, wimbo moja tunapojitayarisha. Praise and worship team, shida iko wapi? Tusimame.
Ye wayu malo, wachunguru malo. Ma meja.
Wadwa miel, wadwa yudo miel. Tusimame.
Cheza muziki wa Yesu ukitembea taratibu tu. Ongeza volume. Ai. Utakuwa na baraka, hiyo ni neno lake. Utakuwa na faraja, Bwana hutoa kwake. Baraka nyingi, baraka twahitaji, utapokea kiasi, bali twataka nyingi. Utakuwa na
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Tachukua nafasi kusema kwamba Mungu ni mzuri na ni mwema. Aliyekupa na afya amenipa afya. Si Mungu tubarikiwe sana. Cha pili, ningependa kusema kwamba ninatoa shukrani kwa ujumla kwa kanisa lote na washirika wote wa Shauri Moyo kwa kazi nzuri na matendo mazuri ambayo tulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata mmenifanya nimeshtuka kwamba mimi ni mwinjilisti, mimi nilikuwa nasaidia mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nasema kwamba wacha tubarikiwe na Mungu awaonekanie katika manyumba zenu. Wale wote ambao tulikuwa tunatembea nao, nasema kwamba wacha Mungu atuinue na atupe nguvu, atujaze maradufu kwa wiki yote ambayo tulifanya, wacha atujaze kwa wiki ambayo inakuja. Situbarikiwe sote.
Asante. Bwana asifiwe. Nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwenyu kwa kuendelea kutoa sadaka. Mmeendelea kutoa ripoti ya uinjilisti na bado mmenikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuwatangazia baraka katika miji zenu. Nataka kutangaza baraka kwa watoto wenu. Nataka kutangaza baraka kwa biashara zenu. Nataka kutangaza baraka kwa mashamba yenu. Nataka kutangaza biashara kwa mifugo zenu. Nataka kutangaza biashara kwa nyumba zenu. Mama, Mungu akusaidie, ndugu, Mungu akubariki ili neno la Mungu lidumu likaweze kuwa la haki. Na mimi kwa binafsi nashukuru. Napoenda nyumbani nieleze nini mke wangu na watoto? Mpe salamu eh? Patie mimi salamu za kupelekea mama. Na mimi nasema bye bye eh? Mungu amani abariki na watende mema. Thank you very much. God bless you. Bwana asifiwe. Hebu kaa tu. Nataka kuenda kuomba kwa ajili ya kila kitu nikihairisha ibada. Mimi najua watu mnaweza sema protocol, lakini wasia yangu akiwa hapo singemenda tu asalamia akiwa pale. Mimi najua ulitangaza hapo usisumbulie ukikaa nyuma huko. Hiyo nilikuwa nimesikia, lakini si neno. Nikuomba tu tusalamie kwa sababu
Mtumishi askofu, washirika wote wa Shauri Moyo, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nimefurahi kwa kazi ambayo umefanya, na hapana sema maneno yote kwa mgeni, kwa sababu mgeni amenishangaza, nimeshangaa. Mangana gani mumira. Sasa mgeni anajua kazi nilikuwa naleta hapa jioni. Sasa si unaona mgeni amejua. Na kama mgeni amejua, si sasa ulimwengu kibara bei. Asante mtumishi. Ilikuwa tu ni bahati mbaya mlikuja nyumbani, lakini hatukukuwa karibu. Nilihitaji maombi yako kabisa, lakini ikawa ni bahati mbaya. Washirika wa Shauri Moyo, nimewashukuru kwa kazi nimeona mkitendea mtumishi wa Mungu. Kitu ambacho umeweka kwa mtumishi wa Mungu haiendi bure, na kitu ambacho umefanya kwa nyumba ya Mungu haiendi bure. Hata usipoona matunda wakati huo, matunda itatoka hata kwa ajili ya wajukuu wako na utayaona. Chochote kile ambacho umefanya kwa kazi kanisa la Mungu haiendi bure, ina matokeo yake. Kwa hivyo nawashukuru, ninawapenda. Umeeleza hata mgeni mahali nilisema nitakuwa ninakaa. Uwe na kiasi shemasi, kama ni wewe. Mimi nilisema ninakuja kwa mshiriki mwema, si namna hiyo. Kukaa pale nyuma na wazee wenzangu pale, hata nikapata mwalimu wangu. Kuna mwalimu wangu hapa ndani, mzee ako pale nyuma, tutakuwa tunakaa na yeye. Yeye ndiye alikuwa mwalimu wetu wa nasari. Tulianza hapa kwa Israeli hapo, tukatoka hapo tukaenda Gotikachola, na yeye ndiye alikuwa mwalimu wangu. Kwa hivyo nimeshukuru. Mungu awabariki. Mchungaji, unapoenda nyumbani Kwa niaba ya washirika wote wa Shauri Moyo tunasema asante, salamia mama na watoto na mbarikiwe. Si tubarikiwe sote. Thank you.
Asante. Nafikiri kama hakuna jambo lingine ningependa nihairishe mkutano huu. Na kabla sijahairisha, vile nimesema nimeshukuru. Hata mimi wakati nilipokuwa nawatia moyo tu jana wale ambao walikuwa hapa, niwatia moyo tu hapo kwamba mimi najua kuku mtaleta kesho. Nilikuwa nimeona kwamba sitapata kuku hapa. Kwa maana nilikuwa nimeona kwamba kwa mambo ya kuku hapa ni kama imeshindikana. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hii niko na furaha. Unajua kama ningeenda nyumbani bila kuku mama angeshangaa. Angeshangaa uinjilisti unakosa kuja na kuku kweli? Lakini sasa mmeshamaliza kesi. Mmeshinda ke? Tusimame tushukuru Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ni Bwana. Asante, umekuwa mwaminifu kwa ajili ya washiriki hawa wa kanisa la Shauri Moyo. Wametoa vitu vyao, wameleta kwa madhabahu hii kwa ajili ya mwinjilisti. Naomba kwamba kazi ya mikono yao ikabarikiwe. Vitu ambavyo wameleta katika madhabahu haya ikiwa pamoja na vitu mbalimbali pamoja na mifugo zao zibarikiwe. Wanapoondoka hapa mtakatifu wafuge kuku nyingi. Wanapoondoka hapa mashamba yao inawiri. Wanapotoka hapa mtakatifu watoto wao wabarikiwe. Najua kwamba ibilisi ameshuka anataka kuteka hata miji zingine. Navunja hila za ibilisi katika jina la Yesu Kristo, shetani aweze kushinda. Mungu, watoto ambao hawana kazi wapate kazi. Watoto ambao wanasoma wawe vichwa katika shule. Watoto ambao wanatafuta kazi wapate kazi. Familia ambazo ziko na mzozo zipate amani. Tushukuru jina lako. Tulianza na amani, tunamaliza na amani. Tulipoanza uinjilisti huu tulianza siku ya Tuesday, tumeona baraka zako wiki mzima. Katikati ya uinjilisti wiki mzima tujaona tatizo lolote. Najua kwamba utaendelea kuleta amani katika kanisa hii. Mtakatifu, hata tulipoanza ibada asubuhi tuliomba neema. Tumeona baraka zako, tumeona nyimbo, tumeona tukibarikiwa katika mahubiri na mashuhuda. Najua kwamba tunapoondoka utakuwa mwenyewe nasi. Tutatembea kwa magari na pikipiki. Wengine tutaenda kwa miguu, naomba jane masses. Tunaposafiri paka katika nyumba zetu tufike na amani. Tushukuru jina lako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Si Mungu amani abariki sana. Nilikuwa nawaomba kwamba mimi ndio nitatoka mtu ya kwanza. Kwa hivyo wewe ngoja paka nitoke, na hakuna mtu atatoka na mlango hii. Kila mtu atakuja kutoka na ile mlango. Si Mungu amani abariki sana.
Asha, nituletee idadi ya watu wenye wameingia siku ya leo.
Yatupasa tushukuru,
Ashas, mnihesabie idadi ya watu.
kuwa ni wewe usingeupata wokovu. Baba yetu wa mbinguni, yatupasa tushukuru,